Hiyo Isaya 58 yote ukiisoma vizuri utaona agizo lililo kubwa ni kuacha kutenda mambo haya ambayo hayamfurahishi nani? Mungu. Kwa hiyo unapofunga ni kipindi chako cha wewe kujitakasa. Halo? Ndio maana sisi wachungaji, sio wachungaji tu, hata wewe ukitaka kuwa mshindi, jifunze. Tarehe 1 ya mwezi funga. Tarehe ya mwisho wa mwezi funga. Wiki ya kwanza, siku ya kwanza ya wiki funga. Ukitaka kuwa mshindi mahali popote, Jumatatu funga. Ndio maana maombi ya usiku wa manane nimeyaweka Jumatatu, nimeyaweka Jumatano, nimeyaweka Ijumaa. Kwa sababu gani? Ndizo ratiba za kiungu. Nimeweka Jumatatu kwa sababu tunafungua nini? Siku, wiki. Nimeweka Jumatano kwa sababu ni siku ya kumiliki. Malaika wa Jumatano ndo wanaoshughulika. Nimeweka Ijumaa kwa sababu ili tumshughulikie adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Ijumaa nimeweka kuanzia saa 6 usiku mpaka saa ngapi? Saa 8. Jumatatu nimeweka kuanzia saa ngapi? Saa 8 mpaka saa ngapi? Saa 10. Kwamba unaikamata Jumatatu, ndio maana Jumatatu ninatangaza tunakamata Jumanne, tunakamata Jumatano, tunakamata Alhamisi. Halo? Kama wewe ni mzuri unafuatilia haya maombi, utajikuta ulivyokuwa zamani na sasa hivi unavyofanya haya maombi, utajiona sasa hivi una amani. Utaona ni sasa hivi hata kama huoni hela mfukoni, lakini una nini? Amani. Sikiliza, amani haiji kwa sababu una hela. Amani inakuja sababu una nguvu ya Mungu. Maana nguvu ya Mungu ndio inayoleta nini? Inayoleta fedha. Sema inaleta fedha. Kwa hiyo Jumatatu ukitaka kuikamata siku yako vizuri, wiki yako, funga Jumatatu. Ukitaka kukamata mwezi wako vizuri, tarehe ya kwanza ya mwezi funga. Ukitaka kukamata mwaka vizuri, tarehe za mwisho wa mwaka funga, tarehe za mwanzo wa mwaka funga. Geukie jirani yako, mwambie unataka ushinde. Jifunze kujitakasa. Tengeneza anga lako. Siku ya Jumatatu kuamkia Jumanne, kamata wiki yako yote. Halo? Ndio maana Daudi alisema hivi, je, unapofunga hiyo saumu yako unaelewa unafanya nini? Unafunga ili ujikunyate kama unyasi, kwamba kila ili watu wajue umefunga?
Unafunga mtu ajue umefunga.
Unafunga kwa sababu tu unataka uvae magunia watu wajue umefunga? Akasema hapana. Kufunga kwako ni ili Mungu wako, Baba yako wa mbinguni akusikie. Hawezi kusikia kama moyo wako umejaa hila. Hawezi kukusikia kama moyo wako umejaa mambo yasiyofaa. Hata kama ukifunga unakuwa kama umekaa na njaa. Sasa mwaka huu sitaki watu mkae na njaa, nataka mfunge. Mwambie jirani yako hatutaki ukae na njaa. Tunataka ufunge. Kitabu cha Yoeli, Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 15. Rarueni mioyo yenu, kwa maana mimi ni mwingi wa rehema na huruma. Kwa hiyo ukiona familia yako kuna matendo wametenda ambayo hayaelewi, mfano umelala, kila ukilala wewe unaonyesha upo kijijini, kila ukilala unaonyesha upo kwenye misitu, kila ukilala unaonyesha mara umekimbizwa na wanyama, mara umekimbizwa na hiki, ujue okay, hapa mizimu ya familia inanifutafuta. Kwa hiyo damu yangu iliunganishwa na damu ya kwetu. Kitu kinachohitajika, ingia sana maombi ya kufunga na kuomba. Yaani omba sana rehema za Mungu, kwa sababu watu wengi wanaomba, sio kwamba Mungu hasikii. Damu yao ni haki ya mizimu ya kwao. Wewe kila ukilala unaonyesha upo shule ya msingi, unafanya mtihani, unafeli. Maana yake ni nini? Roho za kurudishwa nyuma, wanakurudisha nyuma.
Uko sekondari, yaani wewe sekondari umepita miaka na mvi imeanza. Geukia jirani yako, mwambie mizimu haina adabu, inakurudisha sekondari, shule ya msingi. Maanake ujue kabisa, yani hapa ni roho ya kwenu, damu ya kwenu inashughulika na ubaadaye wako. Kuna mtu unajikuta unaota huku unaangushwa, unaamka mapigo ya moyo yanaenda. Hizo ni mizimu ya kwenu, wanasema huyu mtu tutamshughulikia. Yaani unaomba leo, unaomba hapa, au umekuja Jumapili kanisani unaomba, unarudi nyumbani usiku unaanza kuonyesha upo shuleni umevaa uniform. Tena shule ya msingi, wewe sinati, wewe na mwili huu unarudisha shule ya msingi. Ibilisi hana adabu. Ndio maana Yesu akasema namna hii hamuwezi kushinda bila kufunga na nini? Kuomba. Mgeukie mwenzako kwa namna yoyote ile. Huwezi kushinda bila kuwa na nguvu ya Mungu. Utavishwa wewe nguo za uniform sawasawa na wajukuu zako. Alafu na mbaya zaidi unaletewa mitihani. Unaonyeshwa kabisa umefeli. Mwambie jirani yako ibilisi ana adabu kabisa. Sema ibilisi pumbavu. Nimekuelewa. Kuanzia leo hutachezea ulimwengu wangu wa roho. Hutachezea. Na kila ndoto ulionionyesha ya anguko langu, la aibu yangu, leo kila aibu na kila ndoto ulionionyesha ya shule, ya kukimbizwa na wanyama, ya kuanguka, hiyo ndoto naibatilisha leo kwa jina la Yesu. Mimi ni mshindi. Ndoto yoyote niliyoiota ili kwamba nishushwe, niaibike, hiyo ndoto naikataa kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo ukiangalia hii Yoeli, neno la Mungu linasema mrudie Mungu kwa sababu yeye ni Mungu wa rehema. Katika huko huko kuonyeshwa kwako huko umevaa uniform, huko huko ulikoonyeshwa umevaa uniform, Mungu ataenda kubadilisha kutoka kuvaa uniform, ataenda kukuonyesha umevaa vazi lako la maana linalohitajika. Unajua, unapoonyesha umevaa au uko mazingira fulani umevishwa vazi la shule, maana yake ni utukufu wako umeondolewa, nyota yako imeondolewa. Sikiliza, fungua Hagai 2. Hagai sura ya 2 mstari wa 9, soma inasemaje? Kwa hiyo wewe unapoonyesha umerudishwa utoto, maana yake umerudishwa level ya maziwa. Unapoonyesha umerudishwa chini, maana yake umerudishwa kwenye level ya kutokumiliki mambo makubwa. Geuke jirani yako, mwambie chochote unachokiona usikidharau, ni mbegu imepandwa. Haleluya! Kwa hiyo mwezi huu tunaenda kushughulikia hivi vitu vyote, kila mbegu iliyopandwa ili wewe uanguke, tunaenda kuishughulikia. Sema amina. Yoeli akasema omba, kwa sababu Mungu ni wa rehema. Yeye ni mwingi wa kusamehe, yeye ni mwingi wa huruma, anafanya sawasawa na vile unavyomuomba. Tukisoma Mambo ya Walawi sura ya 16. Mambo ya Walawi sura ya 16. Fungua mstari kuanzia wa 29. Tunaona hii Mambo ya Walawi, kulikuwa kuna mwezi maalumu Mungu alikuwa anafanya upatanisho na wana wa Israeli. Kama sisi Efatha tunavyofuatana upatanisho, si mwezi huu mwezi ngapi? Wa 5. Kwa hiyo ipo kibiblia. Wana wa Israeli waliwekewa mwezi wa 7 wa kila mwaka kufanya upatanisho. Walikuwa wanafanya sherehe ya kufunika dhambi zao. Walikuwa wanatubu, walikuwa wanafunga. Baadaye wanafanya sherehe na makuhani wanakuwa na mavazi nini maalum. Ndio maana umeona meza ya Bwana mwaka jana.
Dakika ya mwisho, siku ya mwisho, si ushiriki meza ya Bwana katika kufunga. Ile ni upatanisho. Halo? Halo? Na ndio maana umeona kwenye kambi ya viongozi, kabla hatujaanza kambi ya viongozi tulishiriki nini? Meza ya Bwana ni upatanisho. Kwamba kwa viongozi waliopita kama wakutenda sawasawa, Bwana waamini tena, watakase, waamini tena. Kwa sababu yale mafuta yangekuja tu, kuna mafuta yale mengine wengine yangewaumiza. Halo? Halo? Ndio maana mtume na nabii akaanza kufanya nini? Upatanisho, ili kwamba mbingu iridhie kila anaenda kupakwa mafuta. Kwa ni tabia ya Mungu kuagiza masihi wake, watumishi wake wawatengeneze watu wao. Sasa kazi inakuja kwetu sisi, tunakubali kutengenezwa? Mgeukie jirani yako, muulize, unakubali kutengenezwa? Unatengenezeka? Halo? Kwa hiyo tunaona sehemu hizo tatu. Daudi aliagiza katika hiyo Isaya kujitakasa. Katika kitabu cha Yoeli tumeagizwa kujitakasa. Katika mambo ya Walawi, wana wa Israeli, tunaona kulikuwa kuna mwezi maalum wa kufanya nini? Wa kujitakasa. Na wewe ndio iwe tabia yako ya kujitakasa. Jitakase kwa wiki. Yaani simaanishi kwamba eti utende dhambi uzikusanye. Unasema eti nakuja kujitakasa Jumatatu. Wewe mwambie mwenzio, wewe usikusanye dhambi na wala usitende kwa makusudi.